Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Jina lako likiwa msaada, ibada ni kwako nasi tunaitika kwako. Asante kwa sababu wewe Yesu ni rafiki yetu. Unabeba mizigo yetu, haijalishi uzito wa mizigo tulio nao. Unabeba Yesu, unabeba yote. Asante kwa sababu jina lako liko hai. Tunajiweka mikononi mwako. Ee Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ya kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu, na ninasimamia kwenye neno ambalo lipo kwenye madhabahu. Naomba kama unaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 4 hadi wa 5, neno letu la mavuno tunaloendelea nalo, neno la mavuno tunaloendelea nalo. Hebu kila mmoja kama amepata pale, hebu tuseme tu, tusome wote kwa pamoja. Habili amen. Tuseme amen. Mzee wa kanisa, naomba ushike maiki moja. Nimesema leo tunafundishana kwa namna ya pekee. Ngoja aliyebado ashike tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja aliyebado ashike. Yes. Kwa wale ambao mlishiriki ibada ya siku ya Jumatano, kuna swali niliuliza na tayari mmefahamu. Na kwa wale ambao tumepita kwenye nyumba kwa nyumba kwa sehemu kidogo, lakini ningependa niulize, halafu kutoka hapo tutajenga somo la pamoja. Bwana asifiwe. Naomba hili darasa kila mmoja awe huru kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali hili kwa nikianza kuzungumza, fikiri tu, fikiri. Mwaka wa mavuno umefika. Kwa bahati nzuri, hapo nyumbani kuna mzazi ama kuna mtu ambaye kwa kweli anakutegemea, au kuna jambo ambalo kimsingi linakuhitaji kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tusimame kwenye nafasi ya mzazi. Umelima shamba, mwaka huo mazao hayakwenda vizuri, umepata debe kwenye akaunti kuna kiasi cha shilingi 30,000 tu. Kwa kweli hiyo ndio akiba yako yote. Hapo nyumbani una kuku watatu tu na debe la unga hapo ndani, debe la mahindi tu. Akiba iliyoko benki, daktari amesema baada ya siku 2-3 umlete mama tumwangalie hali yake, na kwa kweli unahitaji teksi, maana umbali ni mrefu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri mazingira kama hayo, halafu Jumapili unatakiwa utoe mavuno. Unafanyaje? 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 Na umemwomba Mungu. Unajua kuna wakati Mungu hajibu kama tunavyotaka.
Umemwambia Mungu basi inua watu kwa ajili yangu. Unaona hii hali, Mungu sikia. Kwa kweli ni kama Mungu amenyamaza. Unafanyaje? Naomba mkono, tunafanya, hatutoki nje ya hii mada. Hii mada leo ni darasani. Sema leo ni darasa. Unafanyaje? Na mimi nimesoma maandiko kwenye Mithali, Mungu anasema siku ya mabaya fikiri. Nani anaweza akasema kitu hapa? Kama ni wewe unafanyaje? Kama ni wewe unafanyaje? Una neno? Karibu mama, hebu mpe mama maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Tafadhali usimame.
Yaani nitajitahidi kwanza, nitamhudumia mzazi angalau atoke kwenye.
Mama anasema kwanza atamhudumia mzazi atoke kwenye hiyo shida. Hebu tuwe huru jamani, hili ni darasa. Kuna dada pale, hebu unakuwa shapu mzee wa kanisa, unakimbiza maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli, kusema ukweli, huwa neno linaenda kwa neno. Kwa hiyo mimi ningesimamia neno moja tu. Kuna neno nasema kwamba msisumbukie kesho, maana kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo nikikava hapo vile vitu vinavyotakiwa kukava, afu naambia Mungu unanijua kwamba nahitaji kutoa, kwa hiyo fanya njia pasipo na njia. That's
Acha mtani we dada. Kwamba mgonjwa yuko kwenye hali ya uhitaji, akiba ni hiyo hiyo, usisumbukia kesho. Kesho kumekauka, unafanyaje? Basi ni imani yake, ni imani ya amesema asingesumbukia ya kesho. Leo naomba tuzungumze namna hii. Nani mwingine? Hebu hili ni darasa. Kuna mkono hapa. Mzee mgonjwa, umenyosha mkono? Aha, kuna mkono hapa huyu kaka. Hebu mpe mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi kwa imani yangu kwanza nitasimamia Zaburi ile 24, kwa sababu maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, yule mgonjwa ni mali ya Bwana, kila kilichojitokeza ni mali ya Bwana. Kwanza nitasimama na Bwana. Bwana apewe sifa.
Utasimama na Bwana.
Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza katika vyote vile, kwanza nitaanza na Mungu, nitagawa kwamba hiki nitamtolea Mungu katika vyote.
Labda usubiri kidogo. Kwenye debe la mahindi, kwenye 30,000 kule benki na wale kuku watatu, unasema kwanza nitaanza na hii. Unafanyaje? Umesema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Mali ya Bwana.
Kwenye hayo maeneo sasa utafanyaje?
Okay. Katika ile 30,000 katika mafundisho ya fungu la kumi, na maana kila 10,000 lazima nimtolee Mungu shilingi 1,000. Katika ile 30,000
Labda nikutoe kidogo. Sorry, hatuko kwenye fungu la kumi.
yeah.
Sawa?
Mavuno.
Tuko kwenye sadaka ya mavuno. Usituhamishe.
Pale nitatenga kama shilingi 10,000 katika ile 30,000. Then pale kwenye mahindi nitagawa nusu, kwamba Bwana hiki nilicho nacho na kigawa nitolee Mungu. Kile kilichobaki kitaendelea kutumika pale nyumbani kwa kadiri Mungu atakavyoendelea kukirimia. Katika wale kuku watatu.
Sema kama neno la kusema.
Ninyi wanasheria, hebu hukumu kwa haki. Huyu ni mwanasheria, ngoja tuone anavyohukumu kwa haki hili jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaangalia kwa kuwa ni sadaka ya mavuno na ninachotakiwa kutoa ni kile ambacho nimevuna. Kwa hiyo kama ni mfanyakazi nitatoa ile hela, kama ni mkulima nitatoa yale mahindi, na kama ni mfugaji nitatoa zile kuku. Kwa hiyo itategemea na nilichovuna.
Kwa hiyo katika hivyo itategemea uko wapi na unafanya nini.
Nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Simama tafadhali.
Asante. Biblia inasema kadri mlivyowatendea wadogo hawa ndivyo mlivyonitendea na mimi. Kwa hiyo cha kwanza, kwa sababu mke wangu anatakiwa anywe supu, atakunywa supu. Alafu pili, nitachukua taksi, wageni wangu wakija watakula kwanza, kwa sababu kadri mlivyowatendea wadogo hawa ndivyo mlivyonitendea na mimi.
Huu mheshimiwa amesema Mungu subiri kidogo kwanza. Hapa huna chako hapa. Subiri kidogo, subiri kidogo. Kuna mkweno kule, kuna mkweno kule. Nasema hapa huna chako, mimi namhudumia mgonjwa supu kwa wingi.
Hilo ni vizuri.
Huwezi kugawanyika kiimani, usihofu. Ndio maana ya uwepo wa watumishi wa Bwana.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 10, sura ya 17 kuanzia mstari wa 6. Wakati ule Eliya anaenda mahali akakutana na kadhia kama hiyo hiyo.
Hebu samahani nikukate. Kama macho hayaoni, hebu taja huo mlango alafu mtu akusaidie kusoma. Tujenge msingi kwenye neno.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 8.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17
Kuanzia mstari wa 8.
kuanzia mstari wa 8. Aliyepata asome tafadhali. Haya, naomba usome.
Mstari wa 8 mpaka ngapi?
Some mpaka hapa wa 10. Wa 10.
Nitasoma katika jina la Bwana. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Soma mpaka 16 hapo.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake, wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwa nafasi zile tatu,
Nimesema mchungaji, imani imetugawa. Na maana kama uko na imani na unajua kwamba mimi
wewe binafsi, Zungumza kwa nafsi yako, wewe unasimamia wapi?
Ni siku ya mavuno, mchungaji.
Amesema ni siku ya mavuno tu mchungaji. Lakini hapa alichokifanya ametupa tu tahadhari ndogo. Ameonyesha habari ya yule mama hakuwa na kitu kwa kweli. Halafu huyu mtumishi wa Mungu akamwambia, we nipe tu. Na yule mama anajitetea, unajua hata akiba nilionayo natamani nijiokotee vikuni hivi kidogo nikapike na watoto wangu na mtoto wangu tule tufe, kwa sababu hakuna tumaini la nini la maisha. Akasema we lete tu. Eliya anamsisitiza. Kwa nini Eliya anamsisitiza? Yule mama akatii, akafanya. Baada ya hapo Mungu alifanya kwa namna yake. Asante, naomba umpe ndugu yangu pale mic. Patie Bwana Sangiwa. Si Sangiwa? Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimekuwa nikitafakari hili somo la leo linatuchukua mahali tuweke mahali kwamba aidha tusimame katika hiyo kweli ama pia tuzungumze katika hali ya unafiki. Yaani moyoni ninazungumza hapa, lakini moyoni sipo panaponigusa. Lakini tafakari ya pili inayokuja, Mungu ni kila kitu. Mimi, mke wangu na watoto wote ni mali yake. Katika maamuzi ambayo ninaweza nikayachukua, Mungu atatazama nimeamua katika kiwango gani cha imani mbele yake. Ninaweza nikasema, maanake tunasema nimevuna, nina gunia moja. Oh yeah, nina debe moja.
Na debe moja.
Nina kuku watatu.
Na yes.
Nina 30 peni. Kwa mimi cha kwanza ni baba, nina maamuzi, lakini ni lazima nimshirikishe mama kwenye hili tendo la imani. Nikiliamua mimi mwenyewe litakuwa na ukakasi. Hatua hiyo ni lazima nisimame na mama katika hali hiyo aliyokuwa nayo, kwamba tunakwenda kwenye hili, twende katika imani moja. Baada ya kusimama katika hili, ndipo ninakuja kwenye hayo maamuzi. Maamuzi hayataniambia niseme nitoe kuku wawili. Nitasema kwa kuwa nina watatu, ninatoa mmoja. Mungu siwezi kumzuia, anaweza akasema akachukua hata watatu kwa baki, lakini nikasema nachukua mmoja. Kwenye debe nitapima sehemu ambayo tutawiwa. Sitatoa nusu debe wala robo debe, lakini kama ishara ya ile imani yetu mbele ya Mungu kwamba tunasogeza, tutakuwa kama yule mama.
Asante. Bwana asifiwe. Kwa kweli, kwa sehemu inatosha. Baba mchungaji, karibu. Kwa sehemu inatosha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili swali ni swali gumu, si ndivyo jamani? Na majibu mbalimbali yaliyotolewa yametolewa kwa usahihi wake. Na kijana wangu Jackson yeye aliangalia kwenye kuku zaidi. Kwenye jibu lake hakutaka kueleza hapa, kile akasema nitatoa kuku wawili na mmoja ninabaki nampa yule mgonjwa, kwa maelezo yake. Na ndugu yangu Sangiwa ameeleza kwa kweli jinsi atakavyogawa kwenye yale makundi matatu. Mimi ninachoweza kusema katika ujumla wake ni kwamba Mungu anayajua maisha yetu, lakini Mungu anatuletea wito wa kumtumikia kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini kipekee katika sadaka ya mavuno. Tunapofikia katika hatua ya kumtolea Mungu mavuno, tusiandae Siku ile ile ya sadaka ya mavuno, yaani ile asubuhi kwamba sasa ni siku ya ibada ya mavuno. Sasa unaangalia okay, kumbe kuku ni watatu, unachukua mmoja, kumbe benki ni 30,000, hapo toa 10 au 5 au hivi, kumbe mahindi. Basi tuandae mapema. Kwa hiyo kuna siku ya maandalizi. Ndio maana nafikiri katika mwezi mzima au majuma kadhaa tumekuwa tukikumbushana jinsi ya kumtolea Mungu mavuno. Kwa hiyo maandalizi hayo mazima hayo, pale ambapo unaweza kuhifadhi pembeni kwamba hiki ni kwa ajili ya mavuno, na Mungu utaona baraka zake zinaendelea kuongezeka tu katika maisha yako. Isiwe ile asubuhi. Hilo jambo la kwanza. Lakini makundi haya matatu ambayo mchungaji ameyataja ndio yanayoonekana pia katika somo lile, kwamba Kaini alikuwa sijui mfugaji, huyu alikuwa mfanya hivi na mkulima, na kuna makundi haya. Humo ndani tuko michanganyiko ya aina mbalimbali, wengine ni wafanyabiashara, ana bidhaa huko madukani, mwingine ana mshahara wake huko kazini. Kwa kila mtu katika sehemu yake kuona ni jinsi gani yeye ataguswa kumtolea Mungu. Na zaidi sana ukiangalia matatizo mbalimbali tulio nayo, ada za watoto, wagonjwa, mavazi na hayo yote, hutakaa utoe sadaka kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutoka Wakorintho wa pili ule mlango wa 9 kwamba apandaye haba atavuna haba. Kwa hiyo ni kuangalia kwamba sasa nitoe nini ambacho ni kikubwa mbele za Mungu ili niendelee kuzivuna baraka tele katika maisha yangu. Niseme swali hili lina majibu mapana. Labda siku nyingine tutakuwa na semina ya siku nzima, watu wagawane hata makundi, wakina mama labda wana majibu yao, vijana wana majibu yao, baadaye tuje na jibu moja. Lakini kwa ujumla wake ni hivyo kwamba tumtangulize Mungu na yeye hatatuacha katika maisha yetu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Kristo, swali hili nilipolileta nilikuwa ninatazama mambo mengi sana. Nilikuwa ninatazama mambo mengi sana na mchungaji amehitimisha vizuri, mchungaji Dr. Mbili. Lakini nilikuwa ninataka kusikia habari ile ya maandalizi, baba mchungaji. Ile ya maandalizi. Maana Mungu ni Mungu wa mipango na ana namna ya kuandaa watu. Lakini kikubwa ambacho katika mazingira yake, nyumbani kwake alikuwa amechimba kisima. Sasa eneo alilokuwa anaishi kulikuwa na shida ya maji, na kisima kile kilikuwa ni kirefu kweli. Katika pita pita, ghafla akatumbukia ndani ya kisima. Bahati nzuri kulikuwa na watu wachache pembeni, wakaona lililotokea. Kwa hiyo ni mbiu pale kijijini, unajua mambo ya vijijini jinsi yalivyo. Basi mama kwa kushirikiana na wazee wachache, mzee alikuwa na akiba ya fedha ndani, akamwambia toa fedha ukanunue kamba, kamba ile kamba imara ndefu kweli. Alipofika tu akamtupia yule mheshimiwa kule ndani ya kisima na wazee kadhaa wenye nguvu za kutosha. Sasa ametupiwa kamba, nasikia alichosema, akauliza wedhorie shilingi ijo. Huyo alikuwa ni, unaweza kuelewa. Akasema we mcheku, wedhorie shilingi ijo. Yaani anauliza we mama, umenunua hii kamba shingapi? Wakati huo anaendelea kupata nini? Shida. Akamwambia tonga fia fia hala. Akamwambia nenda mara moja kwenye duka la ndugu fulani, yeye anauza kamba za bei rahisi zaidi. Unajua yule mama watu wakaacha. Anamwambia nenda mara moja maana anakufa.
Alitupiwa kamba akasema hiyo ni ya gharama, nenda. Akaletewa kamba kwa kiwango alichotaka. Amerushiwa ile kamba, anavutwa, anavutwa, amefika mahala kamba ikakatika na maisha yake yakaishia. Watu wengi wameharibu uhusiano na Mungu kwenye eneo la sadaka. Kuna aina ya maisha tunaishi chini ya kiwango, si mpango Mungu alikusudia. Tunaishi kwa namna tunavyoishi kwa sababu uhusiano wetu na Mungu umeharibika. Unajua, aliyerusha kamba alielewa uthamani wa uhai wa mhusika. Duniani tupo ndani ya shimo, na ni kwa njia hii ya mavuno, kwa njia hii ya sadaka, ni kama Mungu anaturushia kamba kama alivyozungumza na Kornelio. Kuna namna anataka atusaidie atutoe mahali fulani. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunja mana. Kaini akaghadhibika sana. Ningetamani ujiandae ukijua kwamba kuna namna Mungu anataka akutane na wewe, akusaidie, akutoe kwenye shida ulio nayo, kutoka kwenye shida ulio nayo, kutoka kwenye matatizo. Na kwa njia hiyo Mungu wa mbinguni atatujaza baraka. Mungu wa amani awabariki na kuwalinda. Tumpigie Bwana makofi ya shukrani. Kwa huruma. Wale ambao wamejiandaa kwa sadaka ya fungu la kumi, tunakukaribisha upite mbele kumshukuru Mungu kwa sadaka. Itawe.
Maneno mbalimbali kwa jinsi walivyoguswa na baraka mbalimbali za Mungu aliyowatendea. Lakini nahitimisha hayo yote na neno la Zaburi ya 44 mstari ule wa kwanza na wa pili, nikiunganisha na yale mengine yote. Zaburi ya 44 mstari wa kwanza na wa pili. Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaenzi wao. Maana nafsi yetu imeinama mavumbini, tumbo letu limegandamana na nchi. Utubariki, utuhekimishe kwa neema na wingi wa fadhili zako. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa neema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya upendo wako na ukarimu mkuu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako waliosimama mbele zako siku ya leo wakikushukuru kwa yale mema mengi yasiyochunguzika uliowatendea. Walipokuita wewe ulikuwa mwepesi wa kuitika, ukawasikiliza, ukawabariki, ukawaondolea shida zao, ukawafariji, ukawaimarisha, ukawatia nguvu. Na sasa wanasimama mbele zako kukushukuru kwa ajili ya makubwa mengi uliyowatendea. Pokea shukrani yao Bwana, na kupitia shukrani hii ukafungue madirisha ya mbingu, ukiendelea kuwabariki watoto wako hawa, uwatie nguvu siku zote wanapokuita, usiwe mbali nao, basi wazivune baraka zilizo nyingi kutoka kwako. Pamoja na sisi sote tunapoungana nao, tunakusihi utubariki, ututangulie kwa neema yako, na jina lako litukuzwe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana.